Na wafanyabiashara wa mifugo katika eneo la Mbeere katika kaunti ya Embu sasa wanaiomba serikali ya kaunti inayotarajiwa kuchukua usukani hapo kesho kushirikiana na ile ya kitaifa ili kupata njia mbadala ya kuokoa kutokana na makali ya ukame ambayo imesababisha maafa ya mifugo yao. Wanaiomba serikali kuchukua hatua za dharura na kuwanunulia mifugo hao ili kuepukana na hasara inayowakodolea macho. Mwanahabari wetu Ken Nyaga alizuru maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Soko hili la mifugo la Kiritiri Mbeere Kusini ni taswira tosha jinsi mambo yamezidi unga kupitia hali ngumu inayoletwa na ukame. Mifugo katika soko hili wamepungua, kwani wengi wamefariki kwa kukosa maji ya kunywa.
Ng'ombe zetu mingi hazitafikisha mwezi wa 10, zitakuwa zimeanguka juu ya kiangazi.
Wakati ng'ombe wetu na mbuzi wetu wamekufa kwa ajili ya kiangazi, tunaona ni kama sisi tumeachwa nyuma. Kama ni mtu alikuwa na ng'ombe 50, mbuzi 40, zikikufa zinakuwa ni hasara, kwa sababu huyo mtu wa kufuga hajasaidika hata kidogo.
Bei ya mifugo pia imepungua maradufu kwa sababu ya hali duni ya kiafya inayochangiwa na upungufu wa malisho kutokana na hali mbaya ya ukame. Kutia msumari wa moto kwenye kidonda ni kwamba eneo hili halina bwawa la maji, hivyo basi mifugo wengine hufia hapa kutokana na joto kali.
Tungeomba tu serikali tupatie borehole, ng'ombe inaweza kunywa leo, ikikaa siku mbili tena ikikuja Monday ipate maji kwa hii soko. Sababu zingine zinatembea Kiambere, zingine zinaenda Mutiobale, zingine zinaenda huko pale ya Mwea, na ng'ombe inaenda kilomita 20 bila kupata maji.
Kutokana na hali ngumu ya biashara ya mifugo katika eneo hili, biashara zingine pia zimeathirika.
Hapo mbeleni soko ilikuwa mzuri sana, ng'ombe zilikuwa nyingi, kwa hivyo wanunui ng'ombe walikuwa wengi, kwa hivyo nilikuwa na customer wengi. Saa hii juu ya kiangazi ng'ombe zimekuwa kidogo, wanunuangi ni wadogo, kwa hivyo hata mimi kazi yangu haiendi mzuri.
Tungeomba serikali iwe inatununulia ng'ombe kama vile wananunua Turkana, nasikia huko Rift Valley wananunua, pia wakuje huku kwetu Mbeere South na Mbeere North watusaidie na hiyo mshahara yao.
Ken Nyaga, NTV, kutoka kaunti ya Embu.